Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja Baba, twahitaji rehema zako Baba wa mbinguni, twahitaji rehema zako ewe Baba wa mbinguni, twaja Baba, twaja. Tufungue ibada kwa maombi kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, tunakushukuru kwa matendo yako makuu. Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, tunakushukuru, tunakutukuza. Wewe ndiye Mungu, wewe peke yako, wala kuna Mungu mwingine ila ni wewe, Mungu uliumba vitu vyote. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakushangilia kwa matendo yako makuu. Sifa na utukufu na heshima ni za kwako Mungu wetu, kwa sababu ya pendo lako. Asante kwa kutupa neema hii na nafasi hii Baba. Wenzetu wengi Mungu wameikosa, lakini wapo uliowapa nafasi hii pia na wao wakaichezea. E Mungu, tunaomba utusaidie tusifanane na wote hao, bado tujalie kusimama katika kweli yako, kuishindania njia nyembamba iliyosonga inayopita watu wachache. Tunaomba Baba utujalie kwa upendo wako tuweze kushinda mwisho Baba kuliko mwanzo, kupitia jina la Yesu tunapokwenda kusikia neno lako, litujenge na kutuponya na kutuongoza kwenye hiyo njia itupasayo kuiendea. Kupitia jina la Yesu tunafungua ibada yetu, amen. Tukae. Jioni ya leo tunapoendelea na mafundisho haya, tuangalie mambo makubwa mawili ambayo ni ya muhimu sana tunapoyajua na hasa kuyaelewa. Uelewa ndio unamsaidia mtu kusimama vizuri. Mambo makubwa ambayo yapo hapa duniani, cha kwanza kuna roho ya dunia. Kwenye hii dunia tunayoishi kuna roho ya dunia, alafu kuna roho atokaye kwa Mungu. Kuna roho mbili ziko hapa duniani, na lazima utambue, na zote zinafanya kazi, zote mbili zinafanya kazi. Roho ya dunia ipo kazini, roho itokayo kwa Mungu ipo kazini. Sasa katika fundisho utapata kuelewa wewe uende wapi, uchague wapi, usimamie wapi. Twende tukaanze kitabu cha Wakorintho.
Wa kwanza 2 mstari wa 12 hadi wa 14. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 12 hadi wa 14. Biblia inasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali yanayofundishwa kwa Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kupokea mambo ya Roho wa Mungu, kwa sababu kwake yeye ni upuuzi. Hawezi, yani hawezi. Na ndio maana utaona mara nyingi wanadamu wengi wakishaokolewa wanavutwa na roho ya dunia. Mara nyingi watu wengi wakishaokolewa, kaponywa, hata na wale ambao waliwahi kuonyeshwa kule kuzimu moto na mateso na nini, wanarudi watalialia machozi, watajizuia zuia labda mwaka mmoja, lakini kunakoendelea unakuta na yeye anaanza kuvutwa. Yule aliyekuwa anashuhudia mambo makubwa ya kutisha ya Mungu, unashangaa na yeye anaanza kuvutwa na dunia. Roho hii ya dunia ndio inayofanya kazi ya kumvuta, anaanza kuipenda. Unashangaa yale yale alikuwa anapinga na kuyakemea, naye anaanza kuyafanya. Kwa nini? Anavutwa na roho ya dunia. Roho ya dunia haiwezi kuyakubali mambo ya Roho wa Mungu, haiwezekani. Lazima utambue. Na hapo ndipo utaona watu wengi, utaona mara amekuwa kiroho, mara amepoa. Yaani mara amekuwa mtu wa Mungu, mara amekuwa mtu wa duniani. Si watu wengi wamekuwa namna hii wa kutosha. Roho ya dunia inavuta upande wake, lakini na mambo ya Roho wa Mungu na yenyewe yanajitegemea. Kwa lazima ufahamu hilo. Wale ambao wanamsikia Roho wa Mungu wanamfatisha kwa yale ambao wanaambiwa, wanaonekana hata upande mwingine hawana akili, kwa sababu mambo ya Roho wa Mungu ni mambo ya rohoni, yanajulikana kwa jinsi ya rohoni, sio ya nje. Na ndio maana pana vita kubwa sana kati ya mambo ya roho wa Mungu na roho ya dunia. Hii dunia hii unayoiona hii ina roho yake na yenyewe. Alafu ina watu wanaoipenda.
Dunia ina watu kabisa ndio wanaipenda dunia. Hata sisi wote hapa kabla hatujaokoka tulikuwa watu wa dunia, tuliipenda dunia, tuliitumikia dunia wote. Lakini Mungu ashukuriwe kwa kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo kututoa huko duniani na kutuleta kwa mwanawe Yesu Kristo atufundishe haya mambo ya Roho wa Mungu. Na watu wengi wakishapewa nafasi na Mungu ya kuyajua mambo ya Roho wa Mungu wanakuwa wavivu, yaani wanakuwa wavivu. Wachache sana ndio wanakuwa na Mungu sana. Yaani hata hapo ukitafuta watu wenye kuchochea mambo ya Roho wa Mungu hapo unaweza ukashangaa kule kundi hili la sasa hivi tu watano unaweza ukawakosa. Hilo nakuta wengi wamejawa na mambo ya roho ya dunia. Yaani roho ya dunia inamvuta mtu, nimkamata na mvuta huku nyuma. Kwa kadiri mambo ya roho ya Mungu yanavyotaka aende mbele, roho ya dunia inamvuta nyuma, yaani inamng'ang'ania. Sasa lazima utambue, lazima utambue. Ina maana ukishaokolewa, yani tiaga bidii sana kwa mambo ya Roho wa Mungu, sana sana. Na lazima ujue uhai wako wa kibinadamu, huo uhai ulionao ni kwa sababu ya roho ya nini? Uhai wako huo ulionao wa kibinadamu unaotembea ni kwa sababu ya roho ya nini? Roho ya binadamu. Yaani huo uhai ulionao unaotembelea ni kwa sababu na roho ya binadamu. Tunaelewana? Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Sasa na ndio maana unatembea, hiyo roho ya binadamu ikitoka, wewe unaitwaje? Haujui mtu akitoka roho ya binadamu eh? Anaitwa maiti. Ulikuwa unaongea naye vizuri, lakini akishaondoka wewe mwenyewe utamani hata kukaa naye pale karibu. Kwanza anaanza kutoa hata harufu. Natamani wawahi kupumzika kwanza, msiba uishi. Kanisa, unanielewa? Sasa tukirudi kwenye huu wito tulioitwa na Mungu, uhai wa upande wetu ni kuwa na mahusiano mazuri na Roho wa Mungu. Uhai wetu. Kwa nini watu wengi wanakuwa na mashaka na Mungu wao? Kwa nini watu wengi wanaenda kukusuasua kwa Mungu wao? Tatizo lao kubwa ni nini? Uhai wao na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Maanake mahusiano. Kwa sababu Roho wa Mungu ndiyo anayekupa kujua ufanye kitu gani uendelee kuwa hai.
Ufanye jambo lipi uendelee kuwa na nguvu, usifanye kitu gani ili kitakachokuletea zoruba. Yaani kuna mambo atakuzuia yatakayokuchafulia muonekano wako kwa Mungu. Kuna mambo atakuruhusu na kukuchochea ili uweze kukua na kukomaa na kuongezeka. Kwa hiyo lazima ujue roho ya dunia nayo inavuta na kuboresha mambo yake ya duniani. Roho ya dunia inayobeba matakataka yote na nini, na ndio maana utaona wanapenda, yani wanapenda, roho ya dunia inapenda muunganiko na nini na nini. Dunia lazima ujue ni adui wa maisha yako kiroho. Roho ya dunia ni adui mkubwa wa maisha yako. Roho ya dunia ni adui mkubwa wa maisha yako kiroho. Haipendi kukuachia hata dakika moja. Waze kama dunia, uongee kama dunia, utukane kama dunia, si uweje kama dunia, uvae kama dunia. Dunia inapaka mavazi yake, dunia ina misemo yake. Lakini mambo ya roho ya Mungu na yenyewe yana namna yao. Hao wenye huyo roho wa Mungu na wenyewe wana mtindo wao, na Biblia imekataa tusifanane nao, na ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 6 inasema kama ulikuwa unaabudu mahali ambapo pana roho ya dunia, tokeni kati yao mkatengwe nao. Kanisa, Bwana asifiwe. Hey, unatoka kati ya